Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo kutoka Umoja wa Mataifa tutaelekea nchini Tanzania ambako tutasikia kutoka kwa Balozi Gertrude Mongella akizungumzia nafasi ya mwanamke uongozini. Na kwa upande wa kujifunza Kiswahili tutasikia ufafanuzi wa methali mui huwa mwema. Karibu. Naam, ni Ijumaa ya tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, ambapo katika mada kwa kina tutaangazia uongozi wa wanawake katika nyanja mbalimbali na wanayokumbana nayo kufikia nafasi hizo. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi ikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Zlatan Milisic amempongeza Rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa leo rasmi kuwa rais wa kwanza mwanamke katika taifa hilo. Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, mwakilishi huyo mkazi amesema Umoja wa Mataifa nchini Tanzania uko tayari kufanya kazi na serikali yake na kumtakia kila la heri. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limetoa onyo kuhusu kuongezeka kwa idadi ya mashambulizi yanayofanywa na makundi yaliyojihami dhidi ya raia kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa UNHCR Babar Baloch amesema tangu Januari mashambulizi yametajwa kutekelezwa na kundi la waasi wa ADF ambalo limeua takribani watu 200 na kujeruhi makumi ya watu na kusababisha watu wengine wapatao 40,000 katika eneo la Beni, Kivu Kaskazini, pamoja na vijiji vya karibu na jimbo la Ituri kukimbia makwao. UNHCR imesema katika kipindi cha miezi mitatu ADF imevamia vijiji 25, imeteketeza makumi ya nyumba na kuteka zaidi ya watu 70. Hii ni pamoja na vifo 465 vilivyotajwa kutekelezwa na waasi hao wa ADF mwaka 2020. Na nchini Myanmar imeelezwa kuwa vikosi vya usalama vimeingia zaidi ya shule 60 na vyuo vikuu kote nchini na kuongeza madhila kwa hali ambayo tayari ni mbaya, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF leo Ijumaa. Katika tukio moja, vikosi vya usalama vinaripotiwa kupiga walimu wawili wakati wakiingia katika vyuo hivyo vya elimu na kuacha wengine majeruhi, kwa mujibu wa taarifa ya pamoja ya shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO na shirika lisilo la kiserikali la Save the Children. Mashirika hayo yameonya kwamba ushikiliaji wa vituo vya elimu utaongeza janga la elimu kwa watoto takriban milioni 12 na vijana nchini Myanmar, sekta ambayo tayari iko katika hatihati kwa sababu ya janga la korona au COVID-19 ambalo limeshasababisha shule nyingi kufungwa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa habari kwa ufupi. Na hivi punde katika kujifunza Kiswahili tutaelekea jijini Nairobi, Kenya. Tafadhali usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Kikao cha 65 cha kamisheni ya hali ya wanawake duniani kilichoanza tarehe 15 Machi kikiwa sasa kinakamilisha wiki yake ya kwanza, wadau kwa namna mbalimbali kote duniani wanaendelea kujadili mada ya mwaka huu ambayo imejikita kwenye kuangazia wanawake katika uongozi ili kufikia dunia yenye usawa. Kupitia mahojiano haya yaliyofanywa na Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC DaresSalaam, Tanzania, Balozi Gertrude Mongella ambaye alikuwa katibu mkuu wa mkutano wa kimataifa wa 4 wa wanawake uliofanyika Beijing, China miaka 25 iliyopita, na vile vile ameshika nafasi mbalimbali za uongozi nchini mwake Tanzania na kwingineko kimataifa. Ana lipi la kuzungumzia katika swala hili la wanawake na uongozi?
Wakati mwingine watu wanafikiria wanawake tunahitaji kufanyiwa moja, mbili, tatu. Hapa tulipofika sasa ni wakati wa kujiuliza sisi wenyewe, tufanye nini tupige hatua nyingine mbele? Tufanye nini tutumie hii fursa ya elimu? Tufanye nini tutumie fursa ya afya na miundombinu ya afya? Tufanye nini? Yote hayo tukishayaweka pamoja, ndiyo sasa na sisi tusibaki nyuma kungoja tupewe kama hisani. Hiyo lazima tufute. Sasa mwanamke ukishakuwa kiongozi, wajibu wako ni nini? Hilo ndio swali. Je, naenda bungeni kwa sababu tu nataka kuhakikisha ya kwamba na mimi nimo bungeni, au naenda bungeni kubadilisha taswira ya miundo ya jamii ili mwanamke huyu, mimi nimeingia mmoja, lakini waweze kuingia wengine, lakini tuweze kuwawezesha kwa maamuzi tunayoyafanya wakina mama baadaye kuweza na wenyewe kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali ambazo walizomo. Na pia masuala ya uongozi yanahitaji sana mtu mwenyewe kujituma, kujitolea. Na watu wengi, si watu wengine wengi wanaotukataa, ni sisi wenyewe. Wakati mwingine nimekuta wanawake unamuuliza, mbona hujaingia hapa, mbona hujaja? Anataka akaribishwe. Kwenye uongozi hakuna invitation card. Kwenye uongozi hatualikani kama tunaenda kwenye harusi. Kwenye uongozi ni kusema ninaweza, nina nani ya kutosha, kipaji cha kutosha, unajituma mwenyewe na unasema katika taifa langu naweza kufanya nini, nina vipaji gani vitakavyoniwezesha kuchangia. Lakini tukingoja kukaribishwa, tatizo moja la uongozi maana yake pia linahusu power. Sasa kwa sababu linahusu power, ni suala ambalo kila mara madaraka yanagombaniwa. Sasa wewe katika madaraka kugombaniwa, wewe unataka ukaribishwe na nani? Sasa hilo ndio letu sisi wakina mama. Tunaingiaje kwenye uongozi? Tukingoja kukaribishwa, tukingoja kuandaliwa, tutasaidiana kuandaana, kwa sababu ni kweli wenye uzoefu wataandaa wengine, lakini pia tuseme tunajituma, tunapambana tufike katika nafasi za uongozi.
Naam, Mama Gertrude Mongella, labda ungetusaidia labda kufahamu zaidi kwamba mwanamke kiongozi mara nyingi sana anapigwa vita, anakumbana na shutuma nyingi sana. Utakuta watu wanajadiliana namna ambavyo amepata hicho cheo, lakini pia uwezo wake wa kufanya kazi hiyo aliyokuwa anaifanya kama kiongozi. Unalizungumziaje hili kama mwanamke ambaye ni shupavu, lakini pia ambaye amepigania sana haki za wanawake kwa miaka mingi?
Hilo nadhani mtu akitaka kulitumia la uwezo wa mwanamke anatumia kisingizio. Tuna uwezo na tumeweza kuliko wanaume. Wanaume wangapi tumeona wanaboronga tu, wanavuruga, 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 lakini si wamo. Sasa wanawake na wanaume, sisi wanawake kwa nini tunaonewa? Ni kwa sababu jamii kisaikolojia haijakubali ya kwamba sisi wanawake tunaweza. Hilo moja. Lakini ninaanza kusema na wanaogopa. Nadhani wakati mwingine tunapoweza sana tunakuwa tishio. Kwa hiyo jamii naona hawa tuwache huko pembeni, wanaweza wakatuletea madhara, wakaonekana wanaweza kuliko wanaume wanavyoweza. Lakini mimi nasema nchi yetu sasa hivi inaanza kutoka hapo.
Isipokuwa walioko ndani ya uongozi tupambane kubadilisha mifumo ambayo inaleta changamoto kwa kina mama kupata nafasi za uongozi.
Kuna taswira kwamba wanawake kwa wanawake hawapendani, lakini dunia imebadilika, bado tunaona kwamba kuna wanawake wana ushirikiano mzuri. Je, dunia isonge mbele, iachane na hii dhana? Na wewe unaonaje kuhusiana na hii habari? Unaweza ukalizungumziaje, ukalidadavua vipi ili watu waelewe na waondokane na mawazo haya mgando?
Mimi nafikiria hili suala la kusema wanawake hawapendani, mimi hata nadhani tangu nianze harakati nimeona ni kisingizio. Umeenda kupendwa au kufanya kazi? Kwa sababu hata wanaume hawatupendi kwenye uongozi. Sasa na nadhani mimi kila siku ninahisi isije kuwa tumepandikiziwa wazo, sasa tukalibeba hilo wazo la kutopendwa. Lakini ngoja niseme kitu kimoja. Hivi wanaume wangependana hivi vita ndani ya bara Afrika katika siasa vingekuwepo? Si ni wanaume watupu? Mbona wanachijana, hayo ni mapenzi gani hayo? Kwa hiyo tusije tukabeba kitu tumepandikiziwa kichwani, hatupendani. Hatupendani, unataka nifanye nini mimi kama kiongozi? Hatupendani. Wanaume nao tunapoenda kwenye uchaguzi nao wanapigana vita kufa na kupona. Kwa hiyo badala ya kuona hizi ni kama changamoto ndani ya uongozi na tukazitatua, na saa nyingine tunaogopa kupewa mrejesho ambao hatuupendi. Unaambiwa Mama Mongella, kwa kweli nafasi ile haikutosha, wewe unaona huyu hanipendi. Sasa akakwambia ukweli. Kwa hiyo mimi ninachotaka tuangalie sasa hivi, tukazane na suala la kina mama kuchukua nafasi mbalimbali na changamoto zake tuzikubali na tuzifanyie kazi. Na changamoto hizo haziko tu kwa wanawake ama kwa wanaume, ni za jamii na mifumo ya jamii.
Shukrani sana Stella Vuzo na Balozi Gertrude Mongella kwa mazungumzo hayo. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa methali mui huwa mwema, na mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani nchini Kenya.
Mui ni mtu ambaye tabia na mienendo yake ni kinyume na maadili na sheria za jamii husika. Huvunja sheria na wakati mwingi anafungwa jela na watu humwogopa na kumkwepa. Lakini akipata ushauri na mwelekeo thabiti, yeye hubadilika na kuziacha zile tabia zake za awali na hatimaye huwa mtu wa kuaminika na wa tabia nzuri. Watu lakini hawamkubali haraka na huwa wana wasiwasi kumhusu. Lakini ni bora kujua hata mtu mwovu huwa mwema na hivyo mui huwa mwema. Ni vyema tuwakubali waliobadilika kutoka ubaya na kuwa wema.
Shukrani sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Na kufikia hapo basi nami napata fursa ya kuhitimisha habari za UN hii leo. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari nyingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali. Na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN, na vile vile ukurasa wetu wa Twitter unaweza kurambaza hapo utafuta Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa na uwe na weekend njema.